Nimekuthamini sana kwa kuichagua media hii. Subscribe lakini pia weka on notification, tubaki pamoja. Asante. Mwaka 1979 Iran ilifanya mapinduzi ya Kiislamu ambayo kwa hakika mpaka sasa hivi yamebakia kama kumbukumbu isiyo ya kawaida, na kumekuwa na taratibu mbalimbali ambazo Iran imekuwa ikizifanya hasa kuweza kujilinda dhidi ya maadui wanaoweza kumshambulia. Hata hivyo, Urusi amekuwa akikaa karibu sana na taifa hilo kwa njia za kisiasa na za kiuchumi, ambapo kwa Irani kumekuwa kukionekana silaha mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa katika taifa lake kwenda Urusi, zikiimarisha ushirikiano ambao wao tangu awali wamekuwa nao. Na kwa leo tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 kumetokea bonge la issue ambalo limezidi kuwafanya Irani pamoja na Urusi waonekane wako pamoja baada ya chombo cha habari cha Crux kuripoti namna ambavyo Urusi imeingia makubaliano na taifa la Irani kutengeneza silaha inaitwa Su-35 Frank E fighter jets ambayo ni ndege kwa ajili ya kuilinda Irani dhidi ya maadui ambao wanaweza wakaishambulia. Kitu hiki hakikuwa siri kwa taifa la Marekani kwa sababu taifa hilo limeonekana kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yamesanua jambo ambalo linaendelea kati ya Russia pamoja na Irani. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.